Ukweli iliyoko ni hii ya kwamba lazima tukubaliane kwa siasa la Kenya. Kama sio Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rais William Ruto angechaguliwa. Ukweli semwe bwana.
Sema yote.
Kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Number one, kuna kabila mbili ambao watakuwa maskini na watakuwa watumwa hadi Kenya ipotee. Mjaluo na Mluya.
Hawa.
My friend, hawa vijana ambao wanasumbua Gachagua aende mwage pombe, Gachagua ni dio. Kwao Bungoma ambao anatoka, aliyekula mali yao vibuyu pan pepper ni Wetangula, ni Gachagua. Gachagua ndiye alikula vibuyu pan pepper. Akusimama hapa anasema Gachagua ndiye aende. My friend, siasa yetu ya Wajaluo na siasa ya Waluya ni siasa ya ukiritimba na kumbafu.
Baradhuli.
Hatuwezi kaa kila nyakati baada ya election ya Kenya tunajongea serikali ya wengine. My friend, tutoke kwa siasa ya kumbafu na ukiritimba, Mjaluo na Mluya. Hapa Kenya tembea, zunguka, utapata ni Luhyaland na Luo Nyanza ndio kuna maskini hoe hai. Siasa duni ya shilingi 2. My friend, ukweli iliyoko ni hii ya kwamba lazima tukubaliane kwa siasa la Kenya. Kama sio Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rais William Ruto angechaguliwa. Ukweli semwe bwana.
Sema yote.
Kama sio Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ruto angechaguliwa. Gachagua amegandamizwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, amedhalilishwa mbele ya familia yake kwa sababu Uhuru Kenyatta, kwa sababu William Ruto. Sasa mnatuambia ujinga. Didmus Barasa ambaye mtu ambaye amefanya Bungoma ni maskini anatuambia nini kuhusu mambo ya Gachagua? Mtu ambaye amepiga mtu kwa wakati wa uchaguzi na risasi, ambaye anafaa kukua shimo la taa manyani, anakuja kutupanga kuhusu Gachagua. Lazima tukubaliane hapa Kenya, wapiga kura ambao ni Waluya, wapiga kura ambao ni Wajaluo, tusipochanuka tutakuwa maskini na viongozi wetu watakuwa tajiri. Hiyo ndio biashara wanatufanya na sisi bwana.
Na mbuzi ya Uhuru.
Mumias imekufa, Gachagua ndiye alikula. Sony Sugar, Migori County imeliwa, Gachagua ndiye alikula. Muhoroni imeliwa, Gachagua ndiye amekula. Webuye Pan Paper imekulwa, Gachagua ndiye amekula. Kumbafu nyinyi.
Na mbuzi ya Uhuru.
Ninawaambia nyinyi Wajaluo na Waluya wenzangu, tutoe kwa siasa ukiritimba na kumbafu. Kenya letu sasa Gachagua akidai haki. My friend, serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ni 50-50, Ruto 50, Uhuru 50. Gachagua na William Ruto chwani chwani, akidai haki yake ati Gachagua ni mkabila. My friend, we cannot allow jinga na kumbafu. Na hii ambayo tunaona hapa Kenya itashimika. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aidha wanapenda au wapendi. Hakuna katiba, narudia my friend, hakuna kipengele. Kipengele ya katiba inasema mambo mawili ambayo yanaeleweka. Aidha Gachagua kuwe chizi ama akuwe na kosa ya jinai. Mambo mawili tu ndio anaweza fanya Gachagua atolewe.
Hawa.
Lakini hiyo jinga ukiritimba ya siasa ya shilingi 2 ya kina Junet Mohamed tapeli ambaye anatapeli Wajaluo, miradi ikipatikana anapeleka huko kwao. Mtapeli kama Didmus Barasa, mtapeli kama Danson Mungatana. Kwanza huyu Mungatana ni mtu ambaye ni useless sana. Ukienda Tana River ndio kuna maskini hapa Kenya, Tana River County. Kuna watu ilihamishwa na mafuriko. Kwa nini huyu seneta Mungatana hawezi ongelea kuhusu wale ambao wameathirika na mafuriko? Mwaka jana bado wanalala nje kama gari. Alafu akili yake anaenda ku Senate kusema kwamba Gachagua impeachwe. My friend Mungatana, Wakenya sio kumbafu jinsi namna unafikiria. Rudi kwenu kule Tana River, tengeneza kaunti yenu, ondoa maskini. Wale wananchi ambao wameathirika juu ya maji, enda wajenge. Peleka mswada kwa Senate ambayo inafanya Tana River ipewe pesa migao ya kutosha, ndio maskini ondolewe huko kwao. Toka kwa kumbafu na kititimba bwana. Mwingine ambaye amezeeka, msilaumu Atwoli, Atwoli akili imezeeka na umri pia amezeeka nayo. Msilaumu.
Hata koti amevalia
Hata Atwoli bado anatukumbusha wakati wa Moi. My friend, kama unataka serikali ya Moi, enda kwa kaburi ya Moi, muutawale kwa Moi kwa kaburi yako.
1 minute.
Hakuna kipengele ambaye inasema Mheshimiwa Rigathi, my friend, Gachagua is here to stay.
Iko.
Aidha mnapenda, nimekupea hiyo article 50, article 40 inaongea kwa mambo mawili, ndugu yangu.
150 soma. Usome.
Wewe bro, nakuambia hivi, hizo katiba zote tunataka kuambia vile
Oda wewe. Tupigie kelele umeongea hapa bwana.
mambo ambayo kipengele ambayo nasema sijui article 50 ni hiyo article 40 inasema kama Gachagua aidha kuwe chizi ama kuwe na kosa ya jinai. Mambo mangapi?
Eh, hawa wawili.
Inaongea kwa hiyo article ambayo unatarajia hapa, sio jingo na kiritimba ambayo unatuambia hapa. Ruto amekuwa deputy president, amesumbua Uhuru Kenyatta mara ngapi? Kwa nini Uhuru Kenyatta hakutumia hiyo katiba? Ama imekuja wakati wa Uhuru wa William Ruto? Okumbafu na jingo kiritimba muondoke bwana. Good. Tuta defend the truth man.
Ulizani katiba si mimi bwana. Ni sheria inasema, si mimi bwana.
Mwache kusoma katiba ati mukilala chali.
Sheria inasema bwana, si mimi naandika katiba.
Mwache kusoma katiba upside down, my friend.
Si usome kwa
Hakuna ninarudia. Inaongea kuhusu mambo mawili. Aidha kuwe amekosa, hana akili ya timamu, ama kuwe na kosa ya jinai peke yake.
Eh, hawa. Hey.
Hiyo kumbafu ati mnasimama Gachagua must go. Gachagua na dio, mama yake hajawahi kuwa dio. Baba yake hajawahi kuwa chief. Baba yake hajawahi kuwa hata kusimamia watu ambao anajenga, anachimba tu mtaro, hajawahi simamia. Alafu anatuambia Gachagua aende nyumbani. Anaenda kufanya nini?
Anaenda bwana. Gachagua anaenda bwana.
Nataka kuambia hivi.
Article 49 iko clear.
Nataka kusema hivi. Wabunge ya Western na wabunge ya Luoland, my friend, muondoke kwa jinga ambayo inajaa akili yenu. Mkijongea serikali badala mpeleke maendeleo ni kusukumana na watu wa Central. Hii Kenya inashikiliwa na Mkikuyu, wa pili ni Mkisii, wa tatu Oria, wa nne Muhindi. Hao vinyangarika wako wapi? Maskini Luhyaland, maskini Luo Nyanza. Siasa usiku na mchana.
Eh, hawa.
Watu wanajua kisungu kwingi na article kwingi kwa TV. Enda kwao, shule ni kama kichaka. Alafu wanasumbua hapo Nairobi bwana. Tutaheshimu Wakikuyu.
Mjukuu ongea bwana.
Utaheshimu mdosi wako. Mkikuyu ni mdosi hapa Kenya. Tuta defend Rigathi Gachagua kwa mali na nguvu. Asanteni sana.
Sema wewe.
Ngoja,
Sema wewe bwana.
Mnatusi Wajaluo sana.